Morogoro mjini petu kweli yapendeza, iko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro ya pekee. Morogoro mjini petu kweli yapendeza, iko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro ya pekee.
Kibao hiki ni maarufu sana kuuelezea mji wa Morogoro ambao unapambwa na mito kadhaa ambayo imekuwa vyanzo vikuu vya maji kwa mkoa huo na mikoa jirani. Achilia mbali utajiri wa mito, lakini uoto wa asili ndio pambo kuu linaloupamba mji kasoro bahari, Morogoro. Vipi kuhusu hali ya upatikanaji wa maji hapa Morogoro?
Kweli mwanzo maji tulikuwa tunapata kwa shida sana. Maji yalikuwa wakati wa kiangazi, maji yalikuwa yanapatikana kwa shida. Unaona, tofauti na kipindi hiki sasa hivi ambapo tumeletewa matanki kama haya, maji sasa hivi yanapatikana kwa urahisi. Mtu kwa mfano kama hivi unajikuta huna hela pesa ya kununua maji, wakati wa jioni dumu nauziwa shilingi 500. Unaona, kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwa wananchi.
Kwa kutambua hilo, makala ya Maji ni Uhai inamulika kwa kina mkoa wa Morogoro kujua hali ya upatikanaji wa maji safi na salama ilivyo kwa sasa. Tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Morogoro Januari 1 mwaka 1998, kazi kubwa ikawa ni kuhakikisha huduma ya maji safi na salama inapatikana katika mkoa mzima wa Morogoro kwa kuanzisha miradi itakayosogeza maji maeneo mbalimbali. Yomkini jambo hilo limefanyika kwa kiwango kikubwa. Mfano halisi ni mradi wa Bong'ola uliopo katika kata ya Kilakala. Mwenyeji wetu mhandisi Agapit Kunambi anatupitisha kujua mradi huo.
Mradi huu umetekelezwa kwa fedha za ndani za makusanyo ya mamlaka ya maji. Mradi huu umelenga hasa kuwanufaisha wanakijiji waliopo kata ya Kilakala, ikiwemo ni mitaa ya Kaole, Bongo la Juu, Bongo la Chini, Mzambarauni, mtaa wa Migombani pamoja na mtaa wa Veta, na pamoja na kuongeza nguvu kwenye laini ambazo zilizokuwepo hapo awali. Ujenzi wa tenki hili limejengwa umeanza rasmi mwaka 2020 na kumalizika mwaka 2021, likiwa na uwezo wa ujazo wa lita 90,000 au meta 90 mita cubic. Pamoja na ujenzi wa tenki hili pia umehusisha ulazaji wa bomba, ikiwemo bomba kuu lenye kipenyo cha inchi 4, lakini na mabomba madogo ambao tunasema ni service line, zile zitakazowahudumia wateja zenye kipenyo vya inchi 2 pamoja na inchi 1.5, ikiwa na umbali wa kilomita 8.5. Uwepo wa mradi huu unategemewa kuhudumia kaya zaidi ya 415 sawasawa na watu zaidi ya 2000 wa maeneo tofauti tofauti wa kata hii ya Kilakala.
Kawaida baada ya mradi kukamilika kujengwa, kinachofuata ni usambazaji wa maji husika katika maeneo mbalimbali.
Lengo kubwa ni kuhakikisha Manispaa ya Morogoro inapata maji ya kutosha. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kutuletea vifaa hivi kupitia Wizara ya Maji. Hii vifaa unavyoviona hapa vinatumika kwa sasa kuboresha maji kwenye miradi yetu ya maji ndani ya manispaa. Kwa sasa tunajenga tenki, tupo kwenye hatua za mwisho na tuko kwenye hatua za mwisho ya kuingiza maji eneo la Mguu wa Ndege. Pia tunajenga tenki upande wa Bigwa na pia tunajenga tenki ambayo tumemalizia kwa sasa hivi upande wa Bong'ola, na sasa hivi kidogo watu wanapata maji. Sasa lengo kubwa ni kuongeza huduma ya maji hapa manispaa. Kama unafahamu kwa sasa hivi mahitaji ya maji ndani ya manispaa ya Morogoro ni milioni 67 kwa siku. Sisi tumekuwa tukigawa maji asilimia 35 milioni kwa siku. Vyanzo ambavyo tulikuwa tukitegemea ni bwawa la Mindu Ambalo kwa kutumia chanzo cha Mafiga tunazalisha milioni 27 kwa siku. Kwa upande wa Mambogo tunapata mita za ujazo 6,000. Kwa upande wa Mwanzo Mgumu, Vituli, Kigurunyembe na Kibwe ni lita 2,000 kwa siku, ambao tukijumuisha pamoja tupata milioni 65 kwa siku. Kwa hiyo jitihada nyingi zinafanyika ili tuweze kufikia lengo la milioni 67.
Kwa kifupi, nashukuru Wizara ya Maji kwa sababu Wizara ya Maji na sisi imetuletea mafanikio ambayo ya kupata, kwa sababu kazi kubwa, changamoto kubwa ni maji. Sasa watu wa vijijini kufuatilia maji kwa umbali, na imetufanyia urahisi, wananchi tunapata maji, tunashukuru sana. Na enzi ya zamani tulipofika maji tulikuwa tunafuata mtoni, sawa, tunafuata mtoni, tunakuja tunakunywa hapa. Lakini tumekaa tabu ya hiyo tukaanza kuipata tangu tulipokuwa tunafuata mtoni. Ndio wakaja ndugu zetu wa MORUWASA, jamaa, tunataka tulete mradi. Baada ya kuleta mradi na sisi tukashukuru wananchi, tukawafurahi, ndio wakatuwekea tenki. Baada ya kutuwekea tenki na maji yamepita hapa kama unavyoona, yamepita hapa nyumbani kwangu uwanjani hapa, bomba limepita hapa. Ikabidi na mimi mtu wa kwanza nikabidi nijaze fomu, ni mtu wa kwanza, si muda si mchache, bado kama wiki moja tu na mimi wanivushie bomba langu. Lakini zamani maji tulikuwa tunafuata mtoni. Katika matumizi ya nyumbani, kwamba kwa hivi sasa siwezi nikasumbuka. Kwanza umbali wa kutoka hapa mpaka mtoni ni mbali sana, sio karibu, sababu ukienda kufuata mtoni nadhani unaweza kufuata kutwa ndoo moja au ndoo mbili tatu ndio unafanya mashughuli na ni kutumia, lakini hapa itakuwa ni urahisi kwanza vile vile kwa kufanya matumizi ya nyumbani. Sasa mimi nawaomba wananchi ambao wasiopata huduma kwamba bomba limepita nyumbani, na hata kama yule lisiyopita, bomba lisiyopita nyumbani kwake, inabidi aombe ajaze fomu aingiziwe maji, kwa sababu maji kama hivi ndugu zetu MORUWASA wametusaidia, ni faida kwetu sisi wananchi.
Yaani kwa kweli sijitwishi ndoo kichwani. Sasa hivi hata asubuhi saa 11 naoga, kwa sababu kulikuwa kwanza kukame, kulikuwa kukame, alafu kwa sasa hivi pia hata ule msongamano wa kwenda kwa watu ovyo ovyo hamna. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru. Kwa MORUWASA kwa kweli waboreshe miundombinu ya maji. Na kipindi kinafika cha kiangazi inakuwa ni changamoto, ila wajitahidi kwa kweli. Na rai kwa serikali ni kwamba wasituache nyuma. Maji yanatusaidia, maji ni uhai. Na kwa wananchi pia ambao hawajajiunga na MORUWASA tunaomba wajiunge.
Mwanzo tulikuwa tunachota kwa majirani huko juu, tulikuwa tunapata shida kwa kweli, kwa sababu ni mbali kidogo, na ukiangalia mlima huu ni changamoto kwa kweli. Ila kwa sasa hivi tunashukuru maji yamesogea mpaka uwanjani hivi, tunafurahi. Hata zile hekaheka za kudondoka au mmeleka haipo tena. Nashukuru sana. Yaani kwangu mimi naona kama wametutendea haki wananchi, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata shida, lakini sasa hivi maji yamefika mpaka uwanjani hivi, yaani hatuna tabu yoyote. Tunashukuru.
Wakati ukiendelea kutafakari mapinduzi makubwa ya uhakika wa huduma ya maji katika mji huu wenye historia lukuki, huenda ukawa na shauku ya kufahamu hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ilivyo kwa sasa. Kufahamu hilo na kukutanisha na kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, MORUWASA, Mhandisi Julius Tanika.
Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya juhudi kubwa sana katika mji wa Morogoro. Mbali na fedha za serikali, lakini pia kwa kuchanganya na fedha za kwetu, kuna miradi ya muda mfupi ambayo inaendelea sasa hivi ya thamani ya bilioni 4.2 ambayo inaendelea katika maeneo hasa ya pembezoni mwa mji, ambayo maeneo zamani yalikuwa yakipata maji kupitia visima ama mito tu direct mitoni, na yalikuwa hayasimamiwi na sisi kwa mujibu wa sheria iliyokuwepo nyuma, yalikuwa yanasimamiwa na RUWASA. Lakini sasa kwa sababu ya sheria mpya iliyokuja ya mwaka 2019, sheria namba 5, maeneo hayo sasa tunayo sisi.
Kwa hiyo tuna miradi inayoendelea katika maeneo ya pembezoni mwa mji, lakini pia tuna mradi mkubwa ambao tunaendelea nao, unatoa maji kutoka kule mto Mambogo tukiupeleka katika maeneo ya Tumbaku pale ambapo kuna mitambo yetu pale, ili tupeleke maji katika maeneo ya viwandani pamoja na ilipo SGR mpya stendi ya station inayojengwa. Lakini pia maji haya tutayapeleka kwenye booster station ambayo itakuwa maeneo ya Mkundi pale kwa Mkolea. Tutayasukuma hayo maji kutoka booster station ile kwenda kwenye tenki tumejenga liko Mguru wa Ndege. Halafu hayo maji tutayasambaza katika maeneo ya Lukobe, katika maeneo ya Mkundi kwa ujumla, mitaa mbalimbali ya kata ya Mkundi. Lakini pia tutayapeleka maji haya katika maeneo ya Kilimanjaro, Yespa kule na maeneo mengine ya jirani ambayo ni ya Kiegea. Na hii miradi tunayoitengeneza ambayo iko katika hatua mbalimbali, kuna mingine imeshaanza kukamilika. Itakapokamilika yote miradi hii ninayoisemea hii ya muda mfupi, tunategemea kuzalisha lita milioni 13 kwa siku, na hizi tutaziongeza kwenye lita milioni 35 ambazo tunazalisha kwa sasa, jumla tufikie lita milioni 48 kwa siku. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza tatizo.
Kuimarika kwa huduma za maji safi na salama ni jambo moja, lakini peke yake halitoshi pasipo kuhusisha upande wa maji taka.
Ya Mikumi na Kilosa bado hatuna mtandao wa maji taka kule. Mtandao wa maji taka tunao katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Huu mtandao ulianza mwaka 2000 na ulianza ukiwa na wateja 50 tu, na sasa hivi una wateja takriban 2800 hivi, na tumekaa wakazi wa Morogoro waliojiunga na huo mtandao ambao tayari wameunganishwa ni asilimia 6.8. Kwa hiyo bado ni kidogo sana, coverage ni kidogo sana na haujaenea sana katika mji huu, bado ni mdogo. Shida kubwa ni kwamba uwekezaji ni mkubwa ambao sisi hela hizo hatujazipata, hatuna. Lakini malengo katika mradi huu unaokuja wa AFD, kuna sehemu pia ya maji taka ambayo itakuja. Tunategemea mradi ule ukishakamilika tutafika asilimia tutawakava wananchi wa Morogoro kwa asilimia 30.
Hii ndiyo Morogoro.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.